Moja ya stori ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii hivi punde ni stori ya KAJALA Masanja na Harmonize bana. Stori hiyo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada ya KAJALA Masanja kuandika ujumbe kwenye IG yake ya Instagram ya kusema ya kwamba nampenda kwa sababu dunia inatupinga. Yani anampenda Harmonize kwa sababu dunia inawapinga bana. Pengine ni hayo maswali ambayo bado mnajiuliza, ni kipi ambacho kimemrudisha KAJALA kwenye himaya ya Konde Boy, yani Harmonize, ukiwa na shaka juu ya utashi wa mapenzi ya kweli baina yao, ikiwa sababu ya KAJALA kuendelea kuzama kwenye dimbwi zito la mapenzi ya Makonde, yani Harmonize. KAJALA ameweka hayo wazi muda mchache uliopita kwenye IG yake kwa kushare picha yao ya pamoja inayozungumza upendo na kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema ya kwamba nakupenda kwa sababu dunia inatupinga. Yani anampenda kwa sababu dunia inampinga. Mtazamo wako ni upi? Neno lako ni lipi kwenye drop hapo chini ya comment bana? Mtazamo wako ni upi na neno lako ni lipi? Unaona bana, weka comment yako hapo chini. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka comment zao. Kama huyu hapo akasema kwamba mtazamo wangu usiogope kupenda. Mtazamo wangu usiogope kupenda kwa ajili ya watu au kuachika. Kumbe hiyo yote ni kwa kawaida. Usiogope kupenda au kuachika. Kumbe hiyo yote ni kawaida kwa binadamu. Fata moyo wako na watu watakuzoea baadaye. Fata moyo wako bana. Mtazamo wake huyu alikuja akasema mtazamo wake bana, usiogope kupenda kwa ajili ya watu au kuachika. Kumbe hivyo vyote ni kawaida kwa binadamu. Fata moyo wako, watu watakuzoea baadaye. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba dunia, akaweka emoji za kulia. Hivi unaongelea dunia akati hilo penzi hata Obama halijui? Dunia, akaweka emoji za kulia. Hivi unaongelea dunia wakati hilo penzi hata Obama halijui? Unaona bana, huyu hapa alikuja akasema kwamba hata mzee wa pili anawapiga jamani. Lakini huyu hapa alikuja, mnataja Mungu kwenye ufuska wenu huo, mnataja Mungu kwenye ufuska wenu huo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo mmeamua sasa kututukana, kwa hiyo mmeamua sasa kututukana, akaweka emoji ya kulia. Kwa hiyo sisi wengine tuliokuja kwenye pati yenu tulikuwa hatuwapendi. Kwa hiyo mmeamua sasa kututukana, tuliokuja kwenye pati yenu tulikuwa hatuwapendi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila lenji haimpingi. Ila lenji haimpingi. Lakini huyu hapa mtazamo wangu ni kwamba wakiachana wasitusumbue kuliliana. Mtazamo wake huyu bana ni kwamba wakiachana wasitusumbue kuliliana bana. Hapa alikuja akasema ya kwamba wenyewe nyie, kumbe mapenzi yana sababu kibao na hamsemi. Akaweka emoji za kulia. Mimi wangu nampenda kwa sababu ni mbea. Yani huyu wake wa kwake wana nampenda kwa sababu ni mbea. Lakini huyu hapa, jali furaha yako, maana wanadamu si hatunaga jema wala baya. Jali furaha yako, maana sisi wanadamu hatunaga jema wala baya. Lakini huyu hapa, dunia wapi akati da tu hiyo da wala sio wote. Dunia wapi wakati hata da hii bana sio wote wanaofahamu penzi hilo. Mtazamo wangu KAJALA akimzalia tembo mniite mwehu. Lakini huyu alikuja akasema ya kwamba nafikiria waendelee kupendana tu na pendo la kweli, wavumiliane pale pale, matatizo iwe sehemu ya maisha bana. Matatizo iwe sehemu ya maisha yao. Huyu hapa alikuja akasema KAJALA, mimi natumaini kuna kitu kikubwa sana Mungu ameweka kati yenu wewe na Harmonize, na ndo maana watu wanawapinga, na ndo maana watu wanawapiga vita sana. Jiulizeni kuna mahusiano ya watu wangapi, kwa nini nyie? Jiulizeni kuna mahusiano ya watu wangapi, kwa nini nyie? Mungu amekupa bahati kubwa sana, kila mtu anakuonea wivu, anatamani awe yeye. Endelea kumwomba Mungu, mpendane kwa dhati na mwisho mjenge familia yenu bana. KAJALA bana, huyu hapa anakutakia bana mpendane bana.
Kwa nini nyie tu? Lakini huyu hapa basi atokee mtoto wa mtu tuwe kama Harmonize na KAJALA. Basi atokee mtoto wa mtu tuwe kama Harmonize na KAJALA. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka nawe mtazamo wako hapo chini na sisi tutakuja kupita nao kwa kuweka komenti yako hapo chini na kugonga like. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.